Jina naitwa Elizabeth Mbayan, ni moja ya community hapa Nasiroi. Hivyo tunasema project hii tunashukuru sana, tunaomba sana, tunasema asanti. Tulikuwa tunahangaika hapa maji sana. Wakati tulikuwa tunachimbiwa hapo maji ngine tena tulishimba hapo na mkono tukasaidiwa tu tena kidogo na masala kidogo kidogo, mara imegongwa na watoto, tunakaa na shida na maji, tunaenda mpaka Ngaremara, nabeba mtungi kama hiyo mpaka Ngaremara. Nakuja naye mpaka hapa. Na unakaa mpaka jioni bila kupata maji. Kupata hiyo mtungi, ifue nguo, ipike chakula, kukunywa maji. Sisi tunasema kwa community ya Nasiroi tunashukuru sana. Mungu ile aliwagusa hatukuja tufanyie hivi. Sijui hata kama Mungu kama alikuwa Mungu yuko karibu tungeenda kugusa kusema asanti. Wabebe hawa watoto wetu wenye wamefanya hii project. Mungu alinde hawa pamoja na watoto yao. Nasema asanti sana. Hii maji ametusaidia sana. Tulikuwa tunang'ang'ana hapa na mbuzi na ng'ombe, kisima kidogo moja. Kutoka na Riamawai mpaka chini huko karibu na Sebra, tunang'ang'ana chimu moja hapo na maji. Tunakaa mpaka jioni. Unakuja saa 12 unakaa mpaka saa 12. Na unaomba unapata kidogo ya nusu hii, unaenda kupelekea watoto wakunywe tu. Chakula hakuna. Ukipata hiyo mtungi unaweza kutumia siku mbili. Hii mtungi moja 20 lita. Kwa hivyo wakati hao wote tunashukuru sana sana, hakuna kitu kimuhimu kwa maisha ya binadamu bila maji.
Hiyo maji mlikuwa mnatumia ilikuwa chafu ama ilikuwa na
Ilikuwa na chafu, ilikuwa inatusumbua hata kwa mkojo mpaka watoto wadogo wadogo umri ya mwaka moja, miaka mbili ama hata kidogo na kaso na mkojo kwa sababu ya chumvi, chumvi ilikuwa mingi. Unakunywa lakini kwa saa hii imepunguzika. Imepunguzika sasa hiyo mkojo sasa sio mbaya. Ilikuwa tunaenda hospitali kila siku, kila siku mpaka tukashindwa hii ni ugonjwa gani. Hata wale watu, hata mtoto kidogo yeye si ndio unaweza kusema mtu mzima anatembea huko na pale. Na mtoto nashukuru sana, nashukuru sana kabisa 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 kabisa. Hakuna kitu mzuri imefanyika kwa Nasiroi bila maji. Wacha hata maneno ya chakula. Chakula ni ile tu inakula naisha, lakini maji ni kitu muhimu sana. Watu milioni ngapi imesaidika kwa hii maji? Mingi sana. Sana.
Sasa mko tayari kufanyia nini hiyo maji? Mnataka kulima ama mnafanya nini?
Tunataka kulima kwa sababu isipokuwa mali tunalima ni mali kidogo. Kama sasa hiyo sehemu ni kidogo sana, haiwezi tosha. Kuna mali ingine tunaweza kulima tena huko kwa ile mtaro ni juu ya hii mbele ya hii milima, lakini sio ya huko, sio mbali sana. Unapitia tu hivi alafu unaingia. Ndio mpana kidogo, unaweza kuchukua watu kadhaa. Lakini maji hakuna. Hata sasa hivi watu wamejaribu kujenga jenga, wamejaribu kulima lima, lakini maji ya mvua ya siku moja haisaidia kitu. Ilikuwa watu natoka kutoka Naua kilomita 50 watu wanakuja kukaa hapa kwa sababu ya maji.
Asante sana.
Mungu ile aligusa watu yetu, watoto yetu, amegusa kutoma Nasiroi ya apatiwa maji kati ya haya yote, kati ya msaada yote. Hiyo ni kitu muhimu sana.